Sikufanya due diligence, ningeenda aje nimwambie Mama Gift nipeleke kwa daktari mwenyewe, na tukaenda na tukakaa chini na yeye.
So nimekutumia picha mbili saa hizi
Yeah.
ambazo umeniambia huyo si Baby Gift.
Absolutely, sababu mimi sikuona hivyo.
Aya, kuna pesa yoyote kidogo, na sasa niende direct to the point, hata sipiti kando.
Ningetaka tu
Yes, ulia besha.
Kuna pesa yoyote ambayo wewe ulipatiwa na Mama Gift?
Hapana.
Na Mama Gift akiweza kuja hapa aseme hakuna pesa alikutumia ama kuna pesa alikutumia.
Enda umuulize hivyo.
Ndio tunakuuliza, itawezekana kwa sababu Karangu uko hapo Dubai, uko hapo India.
Niko hapa India.
Unaweza enda mahali, unaweza enda.
Hata saa hii mahali
Nimepigia Mama Gift akakata simu yangu.
Tamwire ritwa eka loudspeaker niongee na yeye.
Unaenda Kamiti wewe Karangu.
Karangu ĩ rĩtwa rĩaku rĩ at stake.
Kidogo tu, kidogo tu. Githaiga, Karangu.
Okay.
Ambia Githaiga ongelea vibaya sababu mimi
Nĩ athiĩ harĩa Mama Gift arĩ.
No.
hakuna mahali nimekosea.
Okay, Karangu sikiza.
Nĩthiĩ harĩa Mama Gift arĩ Karangu ma. Tondu yeye hakuji live.
Your name is kidogo tu.
Mlituambia mtoto ni mgonjwa.
Saa hii hapa ni saa 2 usiku, si ndio?
Mukinya tanye.
Mmeniambia mimi hata sikuwa karibu na siku na wifi. Ukiniambia niende mahali yako mimi nitaenda hadi hapo. Kwani niko na shida?
Haya. Githaiga ako na swali anakuuliza. Githaiga, hebu kidogo kidogo Githaiga.
Pia niulize.
E, mwambie aende penye Mama Gift yako nigetha tutaithĩrĩrie waingie live wenye waliingia ndio tutoe Karangu tuache na Mama Gift.
Absolutely.
Otherwise tunawaeka wote pamoja.
Wa, Ebu Githaiga, nipe dakika moja. Karangu wa Muraya, huyu ni Lady Jacqueline, yule alichangia bibi yako milioni 1. Tafadhali, tafadhali, MC, chill.
Lady Jacqueline, focus.
MC, MC, shut up, MC, shut up.
Tafadhali, tafadhali. No, no, no. MC chill, tafadhali.
MC nyamaza.
MC chill.
Focus.
Tuna focus. Mr. Muraya, tunataka tafadhali tuongee na Mama Gift na utuambie condition ya mtoto saa hizi venye yuko saa hizi, na tuko na maswali kwako pia bado, kwa sababu tunashangaa kwa nini unaweza kaa na Mama Gift uwe unachanga na mtoto mwenyewe hujamuona, waelewa? Kwa hivyo hizo zote lazima sisi tuulize, kwa sababu sasa tuko kwa shida, sasa tuko kwa shida.
Na tukiwa hospitali tutume watu privately watuonyesha mtoto ni huyu ama ni ule mwingine.
Juu wenye walichangisha hapa akina Geoffrey tunatukanwa.
Tunatuma watu wengine privately.
Nataka nifanye
MC Chris anatukanwa, Githaiga anatukanwa.
Haya, MC Chris, wacha nipatie idea, wacha nipatie idea.
Haya, tulikuwa tunataka hivi. Tulikuwa Yes, yes, Ralph.
Mr. Karangu, Rafa hapa, judge mmoja tu peke yake. Nakwambia hivi, hata kama una VPN, unaenda hiyo hospitali, chukueni video wewe na Baby Gift na Mama Gift, alafu mutumie Chris saa hizi tuone, but download VPN.
fanya hivi. Nipea tu dakika kidogo, I'm sacrificing myself.
Ikishindikana, chukua video utume saa hizi kwa WhatsApp.
Nitaenda kwa huyu mtoto.
Yes,
Rafael Muri hakuna cha video atajoin hapa atuonyeshe live live.
ndiyo nasema sawa. Hiyo ni option B.
Thank you.
Gift, Mama Gift ako na VPN.
Ajoin live tafadhali.
Mama Gift
Yeah.
Yeah, nataka join.
alijoin last time, so atajoin
Yeah,
Join.
tu. Eh,
ajoin hapa.
Yes, atajoin.
yes, wajoin.
Na mbona sahii hakuna VPN na jana ilikuwa?
Kwa msha, Karangu hakuaga na TikTok. Karangu alikuwaga na Facebook.
Panga pesa live live, hakuna mchezo, mtajua mjui.
So wakuje hapa venye waliingia na account ya Mama Gift, waingie na account ya Mama Gift na kudownload VPN is free.
Hamutakula milioni mzima nikiona hivi. Never.
Mama Gift ameenda India juzi, anajua mambo ya VPN.
Sasa tungoje.
MC Chris, kuna mtu
Tungoje.
Hata ndio.
anakutumia VPN hapo, upatie nini? Upatie nani hiyo link.
Yeah. Na MC Chris
Upatie, kuna mtu anakutumia VPN hapo.
Okay, nilikuwa
asiogope kuuliza the tough.
Yeah, it's
Chris, you have a problem. Chris, it is your, it is your
Yeah, ako na shida huyo MC
your name.
job at stake, Chris.
pia. Huh? You should not be afraid to offend.
Your name.
Karangu akifika apelekwe Kamiti.
It is your job at stake.
Akikanyaga Kenya, Karangu anapelekwa Kamiti immediately.
Ama ni wacha Chris, Chris, wacha nikwambie. Hii kujipendekeza hainipeleka mahali na haipelekangi mtu mahali.
One by one, one by one, Githaiga, one by one.
Chris, hawa nawajua ni wakora. Me I know I've dealt with them.
One by one, one by one.
Eh, Kigwere Chris, I've dealt with these people for a whole year.
Githaiga, kidogo tu. Githaiga, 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 Githaiga.
Chris, hawa ni wakora.
Githaiga, Githaiga, Lady Jacqueline.
Haya.
Githaiga, Githaiga tulia. Githaiga tulia. Githaiga, Lady Jacqueline, then please Mwiti. Githaiga, endelea.
Nasema hivi Chris, kitu ya kwanza nataka kukuona.
Githaiga, continue.
Hawa ni wa nani anani mute Chris na moderators wa fucking. Sikieni. Ni moderator, ni moderator si wewe Geoffrey, ni hao moderators wake wa Amerika.
Mpaka inaonyesha.
Hao ndio wanamutigi mtu akiona kama amelewa.
Hata mimi ni moderator.
I know them.
Okay.
Na wajua
Please.
Endelea Githaiga.
wa mama. Sikia Chris, Chris acha mimi niongee.
Mama Gift,
Chris.
Githaiga, Githaiga continue.
Inyuĩ niĩ nĩ ndĩrenda kwaria thiĩ ngakome.
Okay, Priscilla ongea lakini niambie Chris, Chris.
Priscilla, hebu tuambie vile ulimsindikisha airport ama
Hawa ni wakora na watakuharibia jina.
Githaiga.
ulimsindikisha ndege ya Italy.
Suspect hafai kuongea Priscilla wa Imani.
Priscilla wewe kwanza ni suspect number one.
Priscilla is a suspect.
Chris, hawa
Wewe ulienda mpaka kuongeza
Ulimpeleka
watakuharibia jina Chris.
maji na Mama Gift.
akakongezwe maji, mara amefaint, mara
Ah,
Priscilla alikuwa suspect huku Priscilla, si Priscilla.
uko airport, mara mmerudishwa.
mtu anatuambia mpaka maneno ya airport.
Wewe Priscilla wa Imani, kwanza you are a suspect. Unaenda Lang'ata maximum prison kama usipocheza wewe na.
Uharakishe unipeleke.
Mbona mnatu mute guys?
Mimi nimekuja
Ni nini baya?
Wacha
hapa ili
Kwani kuna
kumute watu.
mniulize maswali, lakini si ati
Chris, wacha kumute watu.
Order.
ukuje uniambie ati naenda Kamiti.
Order, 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 order,
Wacha
we
order, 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 order,
wakanyagane Chris, Chris wacha order,
Priscilla.
order.
wacha wakanyagane waambiane ukweli.
Ah, niĩ mũtikagie.
Chris, wacha watu waambiane
Moderator, don't
Nimekuja hapa mniulize venye mnataka.
ukweli.
Kwani ni mnafikiria mimi nawaogopa?
moderator, moderator, don't mute anyone, please.
Mniulize maswali zenye mnataka kujua, lakini kuniambia ati nitaenda Kamiti, kwani Kamiti nakuanga na nyanga na nyoka, si nakuanga na watu.
Ah, ah, Priscilla ongea, ongea yote ikutoke. Ongea, ongea, ongea.
Sasa niulizeni
Moderator, don't mute.
Ongea kutoke, si utahara ukiongea hivyo.
maswali.
Utakunya Mama Priscilla, ongea
Chris usimute mtu,
Haya.
vizuri.
wacha mtu aongee mtoke.
Haya.
Utahara hapa bwana.
MC Chris, kuna mama amempigia Mama Gift anashika, we yako apokei.
No, situsiane. Situsiane.
Eh,
Haya, kitu kwanza
MC Chris, kuna
Hapana
aongee vizuri
mama
tuende.
Chris, utatuambia
MC Chris,
Chris, unakomea.
tusitusiane.
MC Chris,
Milioni imeenda, utarudishia watu milioni yao.
Atakunya hapa akiongea hivyo. Ongea vizuri.
MC Chris. Kuna mama mwingine amepigia Mama Gift amepokea, we yako hajapokea.
Wewe Chris, milioni imeenda, watu wako na machungu. Kuna watu walituma ngirimia, inawauma. Useme wasitusiane, hata wanafaa kupanda hapa watukanane venye wanafaa. Hata mimi nitatukanana nikitoka hapa, natoa kiremba KARANGU, naitoa.
Na mimi nawaambia kabisa, Priscilla Imani, usipotuambia ukweli tunakuja tuchukue hizo vyombo unauzanga.
Hata mimi nitatukanana nikitoka hapa, I swear. Ai, na milioni kaya thura turarogota. Kwani hii pesa ni ya watu na hii pesa mtu anatolea jasho na ni Christmas.
Hii TikTok tafuta jesa hivi.
Priscilla ongea.
Haya, sasa mimi nataka kuongea kwa utaratibu,
Tuseme tu.
Watu wananitumia evidence.
niseme kitu ya kwanza.
Kiza. Priscilla, Priscilla, nataka kila mtu Priscilla tulia.
Yes.
Nataka tuongee sisi wote bila tutafute suluhisho kama venye Mwiti amesema, bila kupigana, bila kuongeleshana vibaya. Tujue nani mwenye makosa, mwenye makosa they need to be called out, na mtu akubali makosa yake. So my last statement is this: the image is of a baby identified is Leyland in a neonatal intensive care unit. Leyland was born with a rare heart and lung condition, including having three heart arteries, with one going around her neck. The condition prevents her from breathing properly or eating solid food. She is fed through a stomach tube, which leads to frequent infections and hospital stays. Babies in the NICU often require specialized requirements such as ventilators and monitors visible in the image to assist with breathing and drugs. So one thing we need to know, picha nayo tuligongwa. Evidence is full. Aya, I'm giving this microphone to Priscilla.
Sasa mimi nimeona mkiniandikia
Priscilla, usikae sana. Ongea. Ama ni mimi nimehanga.
kitu ya kwanza, mimi sikukuja na stori za Baby Gift na hakuna story nakuja. Unajua, nimesikia mkisema Kenyans for Kenyans. Mimi kitu ya kwanza uanga nafuata kama tukienda kwa kina Karuma Boy, mimi kazi yangu si mimi nilijua ati si mimi nilikama hapa na idea ati tunaenda kwa akina Karuma Boy, but hiyo ni story nilipata na vijana wa hapa TikTok na nikajitokeza kusupport. Tukienda kwake Mama Gift ni hivyo hivyo tu nilifanya, nikajitokeza na nikatafuta marafiki wangu, tukaenda na tukasupport huyo Mama Gift. Kutoka hapo mimi nikampeleka airport mara ya kwanza wakati mtoto hakuapproviwa kwenda India na tukarudishwa. So wakati tulikosa that approval ya mtoto kwenda India tukarudishwa, imekuwa ni safari ndefu kwa sababu hata hizo air ticket zikakuwa cancelled. Kwa hivyo wakatafuta airline nyingine, na ndio sasa ikasemekana mtoto wako sawa na wataenda India. Sasa mimi hakuna mahali nimekuwa nikihusikana na michango ati mtu aseme ati Priscilla ni wewe ulipanga mkaenda mkapanga na Mama Gift mtu akuja achangiwe. Naona wakati mwingine mnaniandikia, oh, wewe na MC Chris mlienda mkadampu mtoto wa wenyewe India. Wakati nilizindikisha Mama Gift mara ya pili, nilienda na nikasema Wakenya wengine wajitokeze wasaidie huyo mtoto, kwa sababu mimi si ati nakuanga nalipwa. Mimi ni kujitolea, huwa najitolea, si ati huanga mimi Priscilla nalipwa na mtu. So nilipeleka huyo msichana airport na akaenda, na hata wakati imekuja ikafika ati kuna mchango inaongozwa na KARANGU, mimi Priscilla wa Imani hamukuniona. Sasa kama kuna shida ya aina yoyote, mimi sioni mimi nikiwa na shida, na mnaweza niuliza maswali saa hii nikiwa hapa. Wakati huo msichana akapata ni mgonjwa, ni wakati tulitoka airport mara ya kwanza. Huyo msichana sugar zake uanga zinaenda chini, akienda chini anaweza anguka. Wakati huo alikuwa ameanguka kwa stairs. Wakati huo huyo msichana sugar levels zake zikaenda chini, alafu sasa ndio wenye tunaenda ni sawa. Mimi niliangalia na nikaona kuna kitu iko njiani inakuja na nikafunga. Sasa kama kuenda Kamiti ni kusaidia Mkenya mwenzako, niko ready na nimejipanga. Ati kama niko sure ako India. Mimi nilimsindikisha nikamfikisha airport. Na ninajua ako hospitali yenye iko, mimi najua ako hospitali yenye iko na mwimbaji anaitwa Jero Dhega.
Nauliza aje, Priscilla, tuende polepole. Mimi ni jaji.
Yes.
Ukisindikisha Mama Gift na Gift, uliona Gift wewe?
Hata kama niliona Gift.
Eh, mtoto.
Eh, si hata nilimshika.
Okay, na wakaenda India.
Alikaa aje? Destination yake ilikuwa aje?
Ah, ngoja wewe nawe.
Huyo mtoto anakuanga weak kila wakati.
Okay, kwa hivyo ulimuona na mkaenda airport.
Eh.
Na kutoka hapo lazima
Na alienda yeye na daktari.